Bwana Yesu atukuzwe kanisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Luiza Lespis.
Unasemaje?
Nilikuwa nimeingizwa kwenye chama cha kichawi na bibi yangu.
Yaani hapo umeandika kwamba unasemaje sasa hivi hapo ulipo.
Nilikuwa nataka kutoka kwenye chama cha kichawi
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa.
Kwenye hicho chama umeingizwa toka lini?
nikiwa mdogo.
Na umepewa kazi gani? Jukumu lako kwenye hiyo kazi ni nini?
Jukumu langu lilikuwa ni kuua.
Unaua watu kwa njia gani?
Wengine nilikuwa nawaua kwa njia ya magonjwa na wengine kwa njia ya ajali.
Kwa njia ya ajali. Ni kwenye familia au ni mtu yoyote?
10 kwenye familia na 55 kwa watu wengine.
Kwa hiyo ni kama watu 65
65.
ambao wameshaondoka sasa.
Ndio.
Fikiria mtu mmoja watu 65. Umri wako ni miaka mingapi?
16.
Miaka 16. Ina maana unakoelekea ungekuwa ni mtu hatari zaidi. Umekuja na nani hapa?
Nimekuja na kiongozi wa kanisa,
Umekuja na nani hapa kanisani? Nani kwako umekuja naye? Usitaje
mjumbe.
Yes. Hapo.
Yeye kaletwa na kiongozi wa kanisa.
Yes.
Mama, wewe ndio umekuja naye?
Ndiyo, nimekuja naye.
Ni nani kwako huyu?
Huyu ni jirani yangu tu mtaani. Ndiyo.
Kwa hiyo baada ya kuona majanga na nini ukaamua kumleta sasa.
Hapana, walikuja, alikuwa na shauri yeye na baba wake mdogo, walikuwa na ugomvi ndani ya familia. Wakaja kwangu kama wanataka suluhu ni wasuluhishe. Sasa walivyokuja wakawa wanagombana wenyewe, mtoto na baba, babake mdogo.
Baba yake sasa.
Mimi wakati wanagombana nikainama nikawa naomba. Wakati naomba kuna kitu kikaniambia, akanambia huyo mtoto ni malkia.
Sio kitu, ni Yesu alikwambia.
Akanambia ni malkia, alafu mtoto ameolewa na nyoka na watoto wawili. Nikamwambia mtoto lile neno. Baada ya kumwambia hivyo akaanza kama anabadilika. Nikamwambia naomba niangalie usoni, akawa hataki kuniangalia usoni. Nikaenda ndani nikachukua vifaa vya kiroho nikampa.
We ni muumini wa hapa wa muda mrefu. Sasa unaposema kitu kikaniambia na Yesu wangu unatembea naye kule
Ndio,
Hapo sasa.
mahali ulipo, hapo ndio unaponiangusha. Una kitu gani cha kukuambia?
Hapo.
Au ni machale alikuambia? Yesu wangu lazima akwambia. Alafu maswali unayouliza ni yale yale ambayo baba yako akiroho anayohoji nayo watu.
Yale yale.
Manake ni Yesu alikushuhudia kwamba moja kwa moja huyu ana mambo. Ukachukua dozi sasa, ukawa kuhani Musa pale.
nikachukua dozi nikampa dozi.
Aha.
Kumpa dozi akaanza kupiga kelele na kufurukuta. Nikatafuta watu wa kunisaidia kuwafunga kamba.
Aha, wote au yeye?
Huyu binti tukafunga kamba, nikawa naomba.
Aha. Baada sasa ya maombi na kila kitu ndo akasema siri sasa.
Akasema kila kitu kwamba yeye ni malkia na ameingizwa uchawi na bibi yake, na ameambiwa muue baba yake na mama yake, na ndio aliowasambaratisha wazazi wake kuhama mjini kurudi kijijini.
Kule kuzimu. Oh. Okay. Yaani amewasafirisi maana yake.
Ndio kawarudisha kwao Sumbawanga.
Wakarudi kijijini Sumbawanga.
Ndio.
Yaani kawashughulikia wazazi wake mwenyewe.
Ndio, hata babake mdogo mwenyewe kazungumza, amemshughulikia. Nikamuuliza na mimi je? Akanambia kwako tulishakuja mara moja, lakini sasa hatuwezi kuja kwa sababu tukija tunaungua.
Moto unawaka.
Ndio.
Geukia jirani mwambie acha, endelea kuwasha moto kule mtaani.
Endelea kuwasha moto kule mtaani.
Uko tayari moto uendelee kuwaka?
Niko tayari.
Basi ni jambo ambalo nzuri. Basi mama, tunakushukuru kwa sababu alivyosema kiongozi wa kanisa, kajua ni kanisa lake huko, wameamua kumleta hapa, kumbe wewe ndio kiongozi wa hapa.
Hapo.
Nenda ukaongoze huko huko na uongoze.
Kiongozi.
Geukia jirani mwambie na wewe mwenyewe ni kiongozi. Ehe, nenda sasa, nenda mfuata pale.